Baba mchungaji, ulichokifanya siku ya leo sijakipenda. Ulichokifanya siku ya leo sijapenda kabisa. Umesababisha mimi nionekane kama takataka mbele ya waumini wako.
Mama mchungaji, unawezaje kusema kwamba nimekufanya ujisikie kama takataka na unajua wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu?
Kama kweli mimi nina umuhimu kwako, kwa nini wakati wa kupiga picha leo haujaonesha mbele ya kadamnasi kwamba unanipenda kiasi gani? Kwa nini hujaonesha?
Kwa sababu sikukushika kiuno wakati wa kupiga picha, sio? Ndio umekasirika?
Ndiyo. Unaona hilo ni jambo dogo. Kwa nini usinishike kiuno? Kwa nini usinishike kiuno wakati wa kupiga picha? Tumepiga picha kama wanajeshi. Tumepiga picha kama tunaimba wimbo wa taifa.
Mama mchungaji, nilikuwa najaribu tu kuzingatia maadili. Kumbuka kwamba umeolewa na mchungaji, sio msanii wa muziki wa kizazi kipya. Mimi natakiwa nijichunge muda wote. Watu wananitazama mimi kama kioo. Siwezi tu nikashikana shikana na mke wangu kiuni.
Mstatili unaitwa Loving the Saint, kwa Kiswahili kumpenda mtakatifu.
Nikisi. Naomba unikisi mume wangu.
Sikiliza, sitaki tufike mbali usiku wa leo.
Hutaki tufike mbali kivipi? Mimi na wewe ni mke na mume.
Muda pekee tunaotakiwa kufanya tendo ni muda ambao tunatafuta watoto.
Acha mambo yako ya kizamani, tufanye kidogo.
Maandiko hayaruhusu kufanya ngono kama starehe.
Makubwa. Kwa hiyo muda pekee ambao mimi na wewe tutakuwa tunafanya sex ni muda ambao tutakuwa tunatafuta watoto, jamani. Shogangu, sijutii kuingia kwenye ndoa na yule mwanaume. Katika maeksi wangu wote hakuna hata eksi wangu mmoja anayemfikia mme wangu kwa minyoosho. Makonde wangu ananimwagia miuno ya kila aina, ananimwagia miuno ya kila rangi shosti. Ananikunja mikunjo sijawahi kukunjwa kabisa. Yaani sijui anapata wapi zile style yule mwanaume. Shogangu nakwambia wa Makonde wanajua. Sijawahi kufikishwa kama ninavyofikishwa sasa hivi jamani. Yaani na furaha, na furaha hatari. Kuna hii staili moja ameniweka juzi, mguu mmoja Zanzibari, mguu mmoja Tanzania bara. Nimetetemeka, nimetetemeka rafiki yangu, miguu yote ilikuwa inatetemeka yani yani yule mwanaume ni anajua, akanishika shingo, yani kama anataka kunikaba hivi, ameninyoosha, nikanyooka, nikasema jamani, Makonde unajua. Yani kila nikimuona shoga yangu natamani tu aninyooshe, anipe minyoosho jamani, nampenda Makonde wangu. Nadhani inabidi na wewe ujaribu hiyo staili na mme wako.
Mke wa mchungaji anacheka kichizi kwa sababu anajua mme wake hawezi ruhusu kabisa ushetani kama huu ufanyike ndani ya ndoa yake.
Nini kinachokuchekesha? Shogangu, hizo staili ambazo umeniambia sasa hivi siwezi kabisa kuzifanya na ule mchungaji. Siwezi, najua kabisa, namjua vizuri mme wangu. Kwa nini hamwezi mkajaribu? Yule si ni mme wako kabisa wa ndoa jamani. Kwa nini msijaribu? Sio dhambi. Mme wangu ni mchungaji na kila kitu anachokifanya anafuata Biblia. Biblia inaingilianaje kwenye mambo ya seksi? Shogangu, tungeachana tu na hizi habari, tuachane nazo tu. Ehe, alafu nimekumbuka kitu, nimekumbuka kitu. Kutoka umeolewa, naona unavaa manguo ya ajabu ajabu, kwa nini? Shogangu, nimeolewa na mchungaji. Kwa hiyo inabidi nivae mavazi ambayo yanampendeza Bwana. Siwezi nikavaa tu kama nilivyokuwa ninavaa kipindi niko single.
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, mwamba wa miamba, na kushukuru ninapokwenda kulala, na ikabidhi nyumba hii mbele yako, na mkabidhi mke wangu, na kabidhi mali zangu zote juu yako, na kwenda kinyume na nguvu za shetani, nguvu za giza, nazungushia moto na utelezi kwenye nyumba yangu. Baba, naomba ukapate kutubariki, naomba ukapate kutulinda, naomba ukapate kutuongezea baraka na baraka tele. Naomba umlinde mke wangu, naomba unilinde mimi, bariki huduma yangu, bariki familia yangu Baba, ilinde familia katika jina la mwanao Yesu Kristo na kuomba na kushukuru, amen. Mama mchungaji, unaonekana hauko sawa, nini tatizo?
Kuna kitu nataka nikwambie. Nilikuwa napiga story na rafiki yangu, akawa ananiambia kuna hii style mume wake anamuweka. Hii style ni ananyanyua miguu yake, yani anainyanyua miguu yake juu hivi, alafu anaanza anaichapa anaichapa.
Shindwa kwa jina la Yesu. Mke wangu, acha hiyo.
Nilikuwa nataka na sisi tujaribu.
Shindwa pepo mchafu.
Basi sawa, usiku mwema.
Mama mchungaji anaenda kulala akiwa so disappointed. Alitamani na yeye apate kuenjoy maisha kama ambavyo rafiki yake anaenjoy na mme wake, lakini kwa kuwa yeye kaolewa na mchungaji, hivyo vitu haviwezekani. Wakati mama mchungaji amelala, baba mchungaji anaendelea kupitia Bible.
Kesho yake asubuhi mama mchungaji anaamka kwa ajili ya kwenda kazini akiwa hana furaha hata kidogo kwenye mavazi ambayo ameyavaa.
Ah, wow. Mama mchungaji, mama mchungaji, umependeza kuliko wanawake wote.
Kusema ukweli, mume wangu sijapendeza hata kidogo.
Oh, mke wangu unaonekana vizuri, umependeza sana, umevaa mavazi ambayo yanampendeza Bwana. Hiki ndo kitu ambacho dunia inatakiwa kukiona.
Mume wangu kweli, huu mparashuti ndo unausifia?
Mke wangu, usifocus na kufurahisha wanadamu. Mavazi uliovaa leo, malaika mbinguni wanashangilia, wanapenda. Mke wangu, wewe unapaswa kuwa mfano wa kuigwa. Mabinti wengi wanakuangalia wewe kama mke wa mchungaji. Wewe ni mtu wa mfano. Mi napenda sana unavyovaa hivi kwa sababu unawaongoza mabinti wadogo katika njia sahihi.
Mume wangu, naenda kazini, natakiwa nionekane vizuri, natakiwa nivae kiofisi, natakiwa nivutie.
Mke wangu, naonekana kabisa unataka kuwafurahisha wanadamu. Nakwambia mfurahishe aliye juu na kila kitu katika maisha yako kitakwenda sawa. Achana na hawa wanawake wenzio wanaokupotosha. Achana na wanawake wa kidunia. Hebu piga magoti nikuombee ili uendapo huko ukapate kubarikiwa, kazi yako ikapate kuwa ni kazi ya maana, ukaguse maisha ya watu. Baba, namleta mke wangu mbele yako. Tazama anakwenda kazini, naomba kila mlango atakaogusa ukapate kufunguka siku ya leo. Naomba baraka zikapate kuwa tele, zimiminikie na kwenda kinyume na kila hila.
Amen, amen. Mume wangu, nachelewa kazini.
Tulia, Roho anaongea.
Samahani.
Baba, naomba umtumie malaika wako amuongoze kwenye kila hatua atakayopiga, kwenye kila maamuzi atakayofanya, yapitishwe na malaika wako, asifanye kosa hata moja kazini. Nyota yake ikapate kung'ara, awahudumie watu vyema, akapate kugusa maisha ya watu kupitia talanta ulizomwekea ndani yake. Mbariki mke wangu akapate kuwa jibu la maombi ya watu kazini siku ya leo. Baba, naomba baraka zako zisimwache, naomba uwe naye.
Bariki familia yangu, mbariki mme wangu, bariki nyumba yangu, bariki huduma ya mme wangu, bariki kazini kwangu. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa neema yako, asante kwa kuwa nasi siku nzima, katika jina la mwanao Yesu Kristo na kuomba na kushukuru. Amen.
Mke wangu, unataka kuniambia maombi yako yameishia hapo? Mbona maombi mafupi sana?
Mme wangu, nimeomba dakika 20, unaona maombi yangu mafupi?
Ndio, maombi yako ni mafupi sana, inabidi uanze upya. Naomba piga magoti tuanze upya. Anza upya.
Nianze upya tena? Jamani, mimi nimeshaomba tayari, dakika 20 zinatosha. Nimechoka, nimetoka kazini, nataka kulala. Mungu tayari ameshanisikia, Mungu ameshasikia maombi yangu, nimechoka.
Mke wangu, shetani anajaribu kukutia uvivu kwa sababu anajua maombi yanamkera. Usisikilize sauti ya shetani, mke wangu. Inabidi tupige magoti tuanze upya, tuombe tena. Sasa safari hii uwe serious na maombi, sawa?
Mume wangu, kusema kweli mimi nimechoka, mimi nimechoka. Kama unataka kusali na kuacha mwenyewe sali, kama utasali hata kwa siku 7 sali. Mimi nimechoka, nimetoka kazini nimechoka, nataka kupumzika. Hata Mungu alipumzika siku ya 7. Wewe unataka tusali tu tusali, maombi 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 maombi. Nimechoka, nimechoka, naenda kulala. Haya, omba peke yako basi. Endelea na maombi yako. Wewe unajikuta unajua sana maombi. Mimi nalala, kesho nawahi kazini. Watu wengine tunatakiwa tuwahi kazini asubuhi. Ah, maombi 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 maombi. Nachoka.
Naanzaje kuendelea kusali wakati umesusa? Sisi ni mwili mmoja, inabidi tuombe kwa ajili ya taifa, inabidi tuombe kwa ajili ya kanisa, inabidi tuombe kwa ajili ya mabinti, inabidi tuombe kwa ajili ya kila mtu katika hii nchi ya Nigeria. Maandiko yanasema, kesheni mkiomba, maana hamjui siku wala saa. Tunapaswa kuwa wanajeshi wa Bwana.
Mimi nimechoka.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana.
Asubuhi inafika, mama mchungaji anaamka kwa ajili ya kuandaa breakfast.
Habari za asubuhi mke wangu.
Salama, umeamkaje?
Kwa neema ya Mungu, mfalme wa wafalme, muumba mbingu na ardhi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, nimeamka salama.
Ashukuriwe Mungu.
Umesahau kwamba leo ni Ijumaa, ni siku ya kufunga na kusali.
Sio kwamba nilisahau mume wangu, leo naumwa, najisikia vibaya, nimeamua nijipikie hivi nile ili nimeze dawa.
Hapana, hapana, hapana.
Mke wangu, unaongea kama mtu asiye na imani. Unatakiwa kuongea kwa confidence. Unatakiwa kuambia ugonjwa ulioko ndani yako hauna mamlaka, kwa sababu aliye juu ndiye aliyekuumba. Uambie ugonjwa utoke. Mshinde shetani aliyeko ndani yako, mke wangu. Shetani anataka wewe ule siku ya leo ili upate kuvunja haya maombi yako ambayo uliandaa.
Mme wangu, ndiyo nimeshajiambia kwamba nimepona, lakini nahitaji pia kumeza dawa. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Mke wangu, mimi na wewe inabidi tuwe mfano wa kuigwa. Kila siku kanisani nahubiri kuhusiana na umuhimu na nguvu iliyoko ndani ya kufunga. Naomba acha kupika.
Mume wangu, naomba kwa leo tu nijitengenezee hiki ki breakfast haraka haraka nile, nina njaa jamani.
Mtu hataishi kwa mikate tu. Achana na kupika, achana na kupika sasa hivi.
Mke wa mchungaji anaachana na zoezi lake la kupika japo kishingo upande. Anazima jiko akiwa amemind kichizi, hana furaha hata kidogo, lakini atafanyaje? Ndo aliamua tena kuolewa na mchungaji. Kwa kuwa mke wa mchungaji alikuwa na njaa sana, anaamua kujilaza, anajifosi kulala ili masaa yaende mbele haraka haraka ufike muda wa kufungua.
Mama mchungaji, mama mchungaji, mama mchungaji, mama mchungaji, amka, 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 amka. Ni muda wa kusali, ni muda wa kumshughulikia shetani. Amka tusali.
Mke wa mchungaji anajilazimisha sana kuamka. Kumbuka amesema kwamba anaumwa, lakini mchungaji anamlazimisha amke kwa ajili ya kusali. Waifu anaamka japo kishingo upande, anajikaza kichizi, inaonekana mwili wake ni kama una maumivu fulani hivi. Anaamka, ili anaamka tu dauni.
Mungu wangu, Mungu wangu, mama mchungaji, mama mchungaji, mama mchungaji, amka, mama mchungaji, shindwa shetani, shindwa mama mchungaji, mama mchungaji, amezimia. Mama mchungaji, mama mchungaji.
Kilichosababisha mama mchungaji azimie ni kwa sababu ana homa kali na mme wake amemkataza kula.
Pastor James.
Ndiyo baba.
Nafurahishwa na jinsi unavyoendesha huduma pale kanisani kwetu. Tukiendelea hivi, Green Leaf Ministry itafungua huduma nchi mbalimbali. Tutafungua huduma South Africa, tutafungua huduma Ghana, tutafungua huduma Kenya na sehemu mbalimbali za Afrika.
Asante sana baba, malezi yako yanasaidia. Mimi niko hapa kwa sababu yako, nafuata nyayo zako, najitahidi sana, nataka niwe kama wewe. Natumaini siku moja na mimi nitaongoza huduma kama uongozavyo wewe na nitafika mbali pia.
Amina, mtumaini yeye, utaweza kila kitu.
Habari yako mama mchungaji? Salama.
Naomba kuongea na wewe, ni muhimu sana. Mama mchungaji, naomba uniache kwanza, niko kwenye mazungumzo muhimu sana na Pastor James hapa. Tuna mazungumzo muhimu sana. Nenda nenda, tutaongea baadaye, sawa?
Baba mchungaji, napenda sana unavyoishi maisha yako. Umwachii mtu yoyote aingilie huduma, hata mkeo aingilie huduma.
Kwenye haya maisha, Mungu kwanza, vitu vingine vinafuata. Hata mke wangu analijua hilo. Mke wangu kipenzi, niambie ulivyonifuata pale, ulikuwa unataka tuongee kuhusiana na nini?
Nyaonya nyanyie, nyanyo nyanya nyenye nyenye nyenye. Sasa hivi ndo nakuja hapa nikwambie nilichokuwa nataka kuongea, sio?
Mke wangu, nilikuwa naongea na watu wa kanisani kama ulivyoona.
Kwa hiyo watu wa kanisani ni muhimu kuliko mimi, sio?
Mke wangu, kanisa kwanza, wewe unafuata. Sawa, niambie ulikuwa unataka kuniambia kitu gani?
Kwa taarifa yako, nilikuwa nataka nikwambie gesi imeisha. Haya sasa, kula hao hao watu wako wa kanisani. Leo hatuli chochote humu ndani.
Kesho yake asubuhi mke wa mchungaji akaondoka bila hata kumsalimia mchungaji, amemnunia kwa kutokana na tukio ambalo mchungaji alimfanyia jana la kutokumsikiliza hadi wakalala na njaa usiku, gesi ilikuwa imekata.
Anaondoka kwenye nyumba yangu bila hata kusali. Shetani ameshampata.
Sikiliza shosti. Inawezekana mimi sijui kila kitu, lakini ninachojua mimi, mwanaume anayekupenda kwa dhati atakusikiliza wewe na atakuweka wewe kwanza na si vinginevyo. Nakubaliana na wewe. Mme wangu mimi, yeye ni kanisa, kanisa na yeye, yeye ni kanisa, anisikilizi, anijali, anisifii, yani kuna muda nahisi kabisa kama anipendi, kama nimemlazimisha hivi kuoana na mimi, jamani. Lakini usilalamike rafiki yangu, ni wewe mwenyewe ndio ulijitakia ukasema mimi nataka niolewe na mchungaji.
Sikujua kama maisha ya kuolewa na mchungaji yatakuwa hivi jamani. Kwenye kuvalishwa minguo, maibada kila siku. Jamani, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kama una mdogo wako wa kike usimshauri aolewe na mchungaji.
Sweetheart,
Mmeo huyo baby, jamani.
my darling, my sweet potato, my everything, my chinono, mwa. Nimekumisi sana. Mwa, mwa. Mke wa mchungaji anapata wivu kuwaona wanapigana makisi mbele yake.
Inatosha jamani, inatosha. Tushajua mnapendana.
Oh, shemeji huyo, habari yako?
Salama. Siku yako imeendaje baba Nongi?
Nimeshindwa kufanya kazi vizuri, nilikuwa nakuwaza wewe muda wote.
Bora umekuja mme wangu, nimekupikia chakula kizuri unachokipenda.
I love you so much my wife. Mwah, mwah. Mke wa mchungaji anaumia kichizi. Jioni mke wa mchungaji anarudi kutoka kwa rafiki yake.
Mama mchungaji, mama mchungaji, njoo, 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 njoo ukae hapa. Njoo, njoo kaa hapa. Mke wangu, mke wangu, tafadhali kaa hapa tuzungumze mawili matatu. Kaa mama, kaa tafadhali, kaa. Habari za kazi mke wangu? Niambie kazi iliendaje?
Mke wa mchungaji anakula buyu, hasemi kitu chochote.
Mke wangu, hivi karibuni shetani amekuwa akiandama ndoa yangu, lakini kwa kuwa vita zangu sipigani mwenyewe, bali ananipigania yeye aliye juu, naamini hii vita pia nitaishinda.
Shetani?
Ndiyo, shetani.
Mme wangu, acha kumsingizia shetani. Acha kumsingizia shetani, kosa ni la kwako.
Mama mchungaji, kosa ni la kwangu kivipi?
Mme wangu wewe unipendi. Mme wangu wewe unipendi. Hauoneshi kama unanihitaji kabisa. Wanawake wenzangu huko, wanaume zao wanawapenda, wanawapa zawadi, wanawatreat vizuri, wanawasifia, wanawaita majina mazuri, wanawakumbatia, wanawabusu, wanawasikiliza, wanampa muda wao. Lakini tofauti na wewe, wewe unaboa, unaboa, unaboa.
Kwa hiyo mke wangu, unataka nikufanyie kama marafiki zako wanavyofanyiwa?
Ndiyo, mara moja moja nikisi mbele ya rafiki zangu.
Mungu wangu, mke wangu, umepatwa na shetani gani aliyekuingia? Mimi baba mchungaji, unataka nikukisi mbele ya marafiki zako? Oh, baba, nampoteza mke wangu.
Mme wangu, birthday yangu inakaribia. Basi sio lazima unikisi mbele ya marafiki zangu. Ila siku ya birthday yangu naomba basi hata uniandikie barua, unisifie kwenye hiyo barua, uoneshe jinsi gani unanipenda. Yaani nisifie hadi nijisikie raha, nijione kama mimi ndo mwanamke pekee kwenye hii dunia.
Haina shida, maandiko yanasema mtu akiomba samaki hatapewa nyoka. Nitakuandikia barua.
Amen, mme wangu, nitafurahi sana.
Usihofu.
Ngoja nikaweke mkoba ndani nikupikie chakula kizuri.
Asante sana, gesi nimeshanunua.
Shoga yangu, nina furaha hatari. Mme wangu amekubali kuniandikia barua ya kunisifia. I can't wait. Naisubiri kwa hamu, nasubiri kwa hamu kweli. Hongera zako shosti. Hakuna kitu kizuri kama kuandikiwa barua na mwanaume unayempenda aandike kwa mkono wake. Yaani shoga yangu nina furaha hatari, nina furaha kuisoma hiyo barua, nitaitunza, nitailinda hiyo barua.
Mama mchungaji, mama mchungaji. Ah, birthday girl huyu anaingia, karibu sana mke wangu.
Asante mme wangu.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday mama mchungaji. Happy birthday to you. Happy birthday mama mchungaji. Barua yako hii hapa. Kamata barua yako hii hapa mama, ujisomee.
Mme wangu ifungue afu nisomee wewe.
Unataka niisome kwa sauti ya upako?
Ndiyo.
Nataka ujue kwamba hii barua imetoka ndani kabisa ya moyo wangu.
Oh.
Uko tayari kwa barua? Naanza kuisoma kama ifuatavyo, sawa? Heri ya siku ya kuzaliwa mama mchungaji. Naianza barua hii kwa kunukuu kifungu cha Biblia, Yohana 3 mstari wa 16. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie asipotee.
Bali awe na uzima wa milele. Katika kila upendo ulioko duniani hauwezi ukazidi upendo wa Yesu Kristo aliyetufia msalabani, aliyekufia wewe mke wangu, aliyenifia mimi kwa upendo mkubwa sana. Tumfuate yeye. Inabidi tumtumikie Bwana Yesu na tumfuate kwa kuwa yeye ni njia ya uzima, na yeye aliyatoa maisha yake akawamba msalabani kwa dhambi za wewe na dhambi zangu mimi mke wangu.
Kadri mchungaji anavyozidi kuendelea kuisoma barua ndivyo ambavyo mke wa mchungaji anazidi kukasirika, kwa sababu alitegemea kwamba hii barua itakuwa inamsifia, hii barua itaonyesha ni jinsi gani mchungaji ana mapenzi mazito kwake, lakini hii barua imegeuka ni mahubiri. Hii barua inamzungumzia Yesu Kristo badala ya kumzungumzia yeye kama yeye.
Damu ya Yesu ikakufunike katika siku yako ya kuzaliwa. Happy birthday mama mchungaji. Unaionaje hii barua?
Uko serious? Hii ndo barua ya mapenzi uliyosema utaniandikia?
Ndiyo, kwani hii barua ina matatizo gani? Ina matatizo gani?
Sielewi. Nimekwambia uniandikie barua kuhusu mimi, unaandika barua kuhusu Yesu Kristo. Umejaza mafungu ya Biblia kibao. Hii barua ya mapenzi, barua ya mahubiri.
Punguza jazba mke wangu, punguza jazba. Hii barua nimeiandika kutoka moyoni. Nimetumia muda mrefu kuandika hii barua. Nimeiandika kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
We mwanaume, unamshirikisha Roho Mtakatifu kuandika barua ya mapenzi? Mungu wangu, ushaniharibia siku nzima, yani ushaniharibia birthday yangu ishakuwa mbaya. Mi sipendi jamani, hata alijiongezi.
Mke wa mchungaji anaondoka kwa hasira, lakini mchungaji haoni kama amefanya kosa lolote.
Hivi hawa viumbe wanatakaga nini? Mtu umetaka nikuandikie barua ya mapenzi, nimeandika barua ya mapenzi, unakasirika. Sasa alitaka nifanye nini? Mke wangu, kuipenda barua na uhakika utazipenda hizi zawadi.
Zawadi zenyewe ziko wapi? Ziko wapi? Nipe tu hizo zawadi nizione kama zitanifurahisha kweli.
Fungua hizi zawadi na uhakika zitakufurahisha sana. Mke wangu, fungua, ni zawadi za maana sana hizo.
Mke wa mchungaji anazichukua zawadi, anazifungua. Kufungua hivi, haamini anachokiona. Mchungaji kampa mke wake zawadi ya vitabu vitatu: Tenzi za Rohoni, kitabu cha umuhimu wa kufunga na kitabu cha jinsi ya kuomba kwa muda mrefu. Kwenye huu mfuko amempa zawadi ya kiremba cha kujifunga kichwani.
Nilikwambia hizi zawadi zitakufurahisha.
Mchungaji, ondoka mbele ya macho yangu.
Ili upunguze hasira mke wangu, unachohitaji ni maombi. Fumba macho mke wangu, ni sali.
We mwanaume, ondoka! Yaani hujui hata kujiongeza. Hizi ndo naita zawadi, hizi ndo naita zawadi kweli?
Hizi ni zawadi zitakazokuimarishia misuli ya kiimani. Kwa kuwa una jazba sana, ngoja niende, ngoja niende. Sawa, baki salama mke wangu, nitakuombea. Pastor James, baada ya juzi ilikuwa ni baraka kwa watu wengi sana. Feedback nilizokuwa nazipata kwa watu zilinifurahisha sana mno.
Mchungaji, wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana, neema iliyoko juu yako ni kubwa mno.
Habari za asubuhi Pastor James. Salama. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Amkaje mama mchungaji?
Nimeamka salama. Pastor James, hivi wewe huwa una kazi ya kufanya? Yaani asubuhi subuhi tu kwa watu unakuja kuongea na mume wangu, na wewe unatumia muda mrefu sana kuongea na mume wangu kuliko mimi. Pastor James, nakushauri uoe, upate mke, uwe unakaa kwako jamani. Kuja tu kwa watu asubuhi kama hivi, watu hata hawajanywa chai, mimi ndo naenda kazini, wewe uko hapa. Jamani, uwe unatulia kwako we baba. Eh? Sawa, sio kwa ubaya lakini Pastor James, siku utakayokuja kuoa utaelewa ninachomaanisha.
Mke wangu.
Mume wangu, naenda kazini, kwaheri. Usikasirike Pastor James.
Maneno ya mke wa mchungaji yanamkosesha raha Pastor James. Inamuuma kinoma noma.
Pastor James, usiumie kutokana na maneno ya waifu wangu. Si unajua tena wanawake kuna muda wanakuwa wako kwenye siku zao, wanakuwa wana wakali wakali.
Shogangu, nguvu zote ziliniishia nilivyosomewa ile barua. Barua imeandikwa ina kifungu cha Yohana sijui 3:6 sijui ngapi. Yani jamani, nilichoka, nilichoka. Unasemaje? Erorie. Kwa hiyo unanicheka? Nisamee, nisamee shogangu. Sitaki kucheka. Shogangu, wewe ni mwanamke mzuri na mrembo, unastahili kupendwa jamani, upendwe. Hey. Shogangu, Hii ni siri ambayo sijawahi kumwambia mtu yoyote. Yaani kutoka nimeoana na yule baba, tuna mwaka mmoja, sijawahi kuexperience furaha hata kidogo. Ni mambo ya ajabu, ni mambo ya ajabu. Maibada, maombi, mamifungo, jamani. Anisikilizi hata kidogo. Shogangu, mimi naamini kuwa wewe una nguvu sana. Unaweza ukambadilisha kadri unavyotaka. Ukiamua kumbadilisha wewe kwa nguvu ya penzi lako, wewe kama mwanamke atabadilika. Kuna wanaume wa kubadilika shoga yangu, sio yule mwanaume. Kuna siku nikatoka hapa kwako nikamwambia tujaribu ile staili ya mguu mmoja Zanzibari, mguu mmoja Tanzania bara. Wewe aliwaka. Shoga yangu usichoke, jaribu tena na tena, endelea kumjaribisha taratibu taratibu, mwambie hivi ndo jinsi ninavyopenda mimi unipende, hiki ndo ninachotakiwa unifanyie, hivi ndo ambavyo nataka unihendo, hata kuhendo. Yule mwanaume ana kichwa jiwe, hasikilizi, atakachoamua ndio hicho hicho tunakifuata.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Mama mchungaji amefuata ushauri wa rafiki yake. Leo amevaa kigauni fulani hivi kifupi cha kimitego cha kuteleza. Sijui baba mchungaji akimuona na hiki kigauni atafanyaje. Anajifanya anatandika tandika kitanda kimitego.
Ni wewe, ni wewe Bwana. Jesus Christ! Mama mchungaji, ondoka mbele yangu.
Baba mchungaji,
Hiki ni nini?
mwangalie mkeo.
Kiukweli simuoni mke wangu. Huyu sio mke niliyemuoa.
Baba mchungaji, nawe niangalie basi.
Mke wangu, mke wangu toka. Nenda kabadilishe nguo. Haya sio mavazi ya kuvaa, mavazi ya kikahaba na unajua. Nenda kavua hizo nguo.
Kwani hizi nguo zina matatizo gani jamani ba mchungaji? Njoo basi.
Mama mchungaji, naomba uondoke. Naomba uondoke, nimetoka kusali, please. Ewe pepo mchafu uliyemwingia mke wangu, huna mamlaka, toka.
Mume wangu jamani, njoo basi hata uguse hiki kigauni nimekuvalia wewe, unajua nimevaa kwa ajili yako hiki.
Sitiri vizuri kama mwanamke, jifunike blanketi, umevaa kama malaya. Wewe ni mke wa pasta.
Wewe naye umezidi ushamba, huu ni umalaya sasa, huu ni umalaya jamani.
Toka kwenye chumba changu, nenda kavae mavazi yako ya kawaida.
Sawa basi sawa, haina haja ya kufika mbali kiasi hicho. Nisamehe, sitavaa tena. Jamani, nimekoma.
Shetani unayetaka kumtikisa mke wangu, shindwa. Oh, unavunja kila nguvu za adui ibilisi shetani. Namuunguza kwa damu ya Yesu. Ushindwe, mwachie mke wangu. Shetani toka, toka ndani ya mke wangu. Mwache mke wangu huru. Oh, katika jina la mwanao Yesu Kristo nakuomba na kushukuru Baba, mshughulikie shetani. Amen.
Aya, sasampa, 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 twende sasampa, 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 wewe sasampa, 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 mpaka sasampa.
We mwanamke unafanya nini?
Nacheza mziki.
Unacheza mziki wa kidunia?
Mziki wa dunia kivipi jamani? Mimi nilikuwa nacheza wimbo ambao naupenda. Kwani ni dhambi kucheza mtu wimbo unaoupenda?
Ndani ya nyumba yangu hauruhusiwi kucheza miziki ya kidunia. Weka nyimbo za Boni Mwaitege hapo. Weka nyimbo za Bahati Bukuku. Weka Rose Muhando.
Ni asubuhi nyingine tena ya kwenda kazini. Mke wa mchungaji amekula lisketi fulani vila kiroho mbaya, lisketi fulani vila kitambaa mita 100, sketi fulani vile linaburuza down.
Za asubuhi baba mchungaji. Naomba unisamehe kwa kucheza mamiziki jana sebleni. Sikulelewa hivyo nyumbani, nimelelewa kumsikiliza mume wangu. Sitacheza tena mamiziki ya kidunia. Samahani sana, naomba nisamehe.
Maandiko yanasema samehe 7 mara 70. Nimesha kusamehe.
Mume wangu, naenda kwenye kikao muhimu.
Mungu akutangulie.
Ona nilivyovaa. Naonekana kama limdada fulani hivi ambalo haliko professional kabisa, kama lidada la kijijini.
Unaonekana kama mwanamke mwenye maadili anayejiheshimu.
Naenda kuonana na mteja muhimu sana. Naomba nikabadilishe nguo. Naomba mume wangu.
Acha kuwafurahisha wanadamu. Unaonekana vizuri, una muonekano mzuri, nenda kazini. Hivyo ndio ambavyo mume wako mimi napenda uwe, na Mungu pia anapendezwa na haya mavazi. Sawa?
Mke wa mchungaji anaenda kazini akiwa hajafurahishwa na maamuzi ya mumewe. Mumewe amemng'ang'aniza kichizi avae ili parashuti aende kazini hivyo hivyo, wakati yeye alitamani kubadilisha avae nguo fulani hivi official, kwa sababu leo kuna mteja muhimu sana anaenda kukutana naye huko town. Mke wa mchungaji anafungua mlango kwa kasi ya NMB Marathon. Habari ya asubuhi bosi.
Kuna mtu namsubiri hapa.
Unanisubiri mimi saa? Una uhakika wewe ni binti ambaye kampuni imemtuma aje kuzungumza na mimi?
Ndiyo bosi, jina langu naitwa Mrs. Tana Ochuku.
Mshikaji anampandisha anamshusha. Samani, unaweza ukageuka ili nikuone vizuri?
Samani bosi, siwezi nikageuka. Mimi ni mke wa mtu bosi. Lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza ile dili la milioni 500 ambalo kampuni yako inataka kufanya na sisi.
Hapana, inabidi kwanza tudiskasi namna ambavyo umevaa siku ya leo. Mke wa mchungaji anajiangalia, anajitengeneza sketi vizuri. Unadhani hapa ni kanisani? Eh? Umevaa kama mwanakwaya, umekuja kwa ajili ya kuniimbia, sio? Sidhani kama umejiangalia kwenye kioo kabla hujatoka kwenye nyumba yako na kuja hapa.
Samani kama nimekukwaza bosi, naomba tudiskasi kilichotuleta siku ya leo.
Unajua nilivyokuona kwa mara ya kwanza nimekuchukuliaje? Unaonekana kama mhudumu wa kanisa la kilokole. Wale wahudumu wanaozunguka kanisani, ndo wana muonekano kama wa kwako. Au umekuja hapa kunitapeli?
Hapana, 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 sijaja kukuibia, sijaja kukuibia, sijaja kukuibia. Samahani sana kama haya mavazi yamefanya unione kama mimi ni tapeli. Mimi sio tapeli.
Nenda kamwambie bosi wako hayuko serious kwa kumtuma mtu kama wewe. Kampuni yangu haitafanya kazi na kampuni yenu.
Nakuomba, nakuomba saa, nakuomba fanya kazi na sisi. Kampuni yetu ni nzuri, kampuni yetu ina umahiri, watu wanachapa kazi sana, nakuomba.
Kampuni yenu ingekuwa serious ingemtuma mtu ambaye ana muonekano serious, sio kumnitumia mtu kutoka kanisani kama wewe. Wameshafeli, siku nyingine wajifunze.
Saa, tusamee sana saa, tupe nafasi nyingine saa, hutajutia, hutajutia saa, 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 saa.
Jioni ya leo mke wa mchungaji anarudi nyumbani kinyonge sana, akiwa ameishiwa pawa. Nini kimemkuta?
Umesababisha nimefukuzwa kazi. Asante, lengo lako limetimia.
Mchungaji haelewi nimesababisha afukuzwe kazi kivipi. Mchungaji anakuwa anatafakari kwa sababu hajampa maelezo yanayotosheleza. Leo ni siku ya kwanza tangu mama mchungaji afukuzwe kazi kwa sababu alivaa mavazi fulani hivi ambayo yalisababisha kampuni yake ipoteze deal ya shilingi milioni 500. Akiwa anatengeneza juice jikoni, baba mchungaji anamjia na habari njema. Mama mchungaji, mama mchungaji, nimepata wazo. Inawezekana wewe umefukuzwa kazi ili Mungu afanye kitu kwenye maisha yako.
Ili Mungu afanye kitu gani?
Mungu amesababisha wewe ufukuzwe kazi ili ujiajiri kwenye upishi. Mke wangu wewe unajua sana kupika. Mungu amesababisha ufukuzwe kazi ili ufungue bakery, uwe unapika makeki, keki na vitu vingine kama hivyo, uwe mfanyabiashara, uache kwenda kazini. Na swala la wewe kuajiriwa lilikuwa linanikwaza, sema tu nilikuwa sikwambii mke wangu. Nimepoteza kazi kwa sababu yako, kwa sababu wewe ulikuwa unaniforce nivae manguo ya ajabu ajabu kazini, na sio kwa sababu eti Mungu ana mpango wangu mwingine na mimi. Wewe mwanaume una matatizo gani? Una matatizo gani? Mungu amesikia maombi yangu. Siku zote nilikuwa nataka ufungue biashara yako mwenyewe ili wanaume kazini waache kukuangalia angalia, mabosi bosi kukutamani.
Mme wangu wewe ni mbinafsi, wewe ni mbinafsi. Kumbe nilivyokuwa naenda kazini kila siku ulikuwa hupendi, una mawivu yako, ukawa unahisi mimi huko kazini nacheka cheka na mabosi, mabosi wananitongoza na wa entertain, ndio maana ukafanya hayo maombi yako ili nifukuzwe kazi, sio?
Mke wangu, tunahitaji kufunga siku 3 kavu. Tufunge ili Mungu akuoneshe njia, ili Mungu akuoneshe destination yako mpya.
Sawa mme wangu, nitafanya kama unavyotaka.
Mama mchungaji haamini kinachoendelea kutokea kwenye ndoa yake.
Ah, Mungu wangu. Nili mwanaume gani nilikubali kuolewa nalo jamani? Hey, linafurahia mimi kufukuzwa kazi. Hey, Mungu wangu, Mungu wangu, sistahili adhabu kama hii. Naomba nisamehe kama nimewahi kukukosea utotoni jamani.
Mchana mmoja wa jua kali, mke wa mchungaji akiwa ametoka kwenye harakati zake za kutafuta kazi, inapaki bonge moja la benzi mbele yake, linashuka limshikaji fulani hivi lina midevu kama yote. Oh my God, oh my God, Tana, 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 unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Tana, pisi kali kuliko wote shule. Siamini kama nimekutana na wewe.
Naitwa Tana Ochuku nao, nimeolewa.
Nilisikia kuhusu harusi yako lakini nilikuwa nchi za nje, kwa hiyo nilishindwa kuja, sorry. Hongera zako, hongera zako bana. Naomba nione pete, naomba nione. Pete kali. Tana, unaelekea wapi na jua hili?
Nimetoka posta kuomba kazi, sasa hivi ndo narudi naenda nyumbani.
Mtoto mzuri kama wewe hautakiwi kupigwa na jua kali. Naomba nikusogeze basi, panda kwenye gari nikusogeze hadi unakwenda, sawa?
Asante Bright.
Nafurahi sana kukuona. Hivi kitambo ni miaka 15 10 imepita kutoka tumeonana mara ya mwisho.
Sio 10 bana, ni miaka kama 8 au 7. Hey baby. Ndio niko out na rafiki yangu Tana. Tumetoka hapa tunakunywa kunywa juisi. Nimevaa kile kigauni ambacho nakipenda kinachonibana cha pinki we. Unasema leo nisipike? Umeninunulia gauni jipya unanitoa out? Nashukuru sana jamani, mpenzi wangu, nakupenda sana, nakupenda mno, nakupenda mno, nakupenda sana. Kazi njema. Huyo ni mume wako? Ndio. Unataka kuniambia wewe na mume wako waga mnatoka out tu for no reason? Ndio, why not? Siku moja moja huwa tunatoka out, ananiambia usipike, tunatoka out mara 3 kwa mwezi, sio mbaya. Shoga yangu, na enjoy ndoa yako hadi raha. Message kutoka kwa mume wangu hii hapa, ngoja kwanza niisome. Mama mchungaji, usisahau ibada ya jioni leo ni saa 11 kamili. Hiyo ni message kutoka kwa mume wako? Ndio, ananikumbusha kuhusu kuwahi ibadani. Naomba niende nikuache rafiki yangu. Asanteni sana kwa kunipa nafasi ya kufanya mahojiano na nyinyi online. Kama nilivyowaambia mwanzoni, mimi naitwa Tana Ochuku. Nimefanya makazi kwenye makampuni mbalimbali na experience ya miaka 7 katika kazi hii ya marketing.
Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema
Moja kati ya mafanikio makubwa ambayo nimewahi kuyafanya ni project ambayo tulifanya na kampuni yangu ambayo ilikuwa ni project ya
unajibu maombi, unajibu maombi.
Wakati mama mchungaji anafanya interview na kampuni moja hivi kwa ajili ya kazi online, kwenye nyumba yake kunakuwa kuna ibada inaendelea. Mchungaji yuko na waumini kama wote wanaimba nyimbo za kusifu na kuabudu, kwa hiyo wanasababisha distraction kwenye interview ambayo mama mchungaji anaendelea kuifanya.
Kama nilivyoambiwa, nina utaalam sana kwenye masuala ya samanini sana, samanini sana. Nyumbani kwangu kuna ibada inaendelea jamani, mtanisamehe kwa haya makelele ambayo mnayasikia kwenye background. Kama nilivyowaambia mwanzoni, mimi na
Baba, kama unavyosema katika maandiko kwamba wewe huwahi wala uchelewi, kila muda uko kwenye muda sahihi. Naomba nijue hilo mimi kama mwanadamu, naomba nisiwe na tamaa Baba, naomba nikapate kuwa mwaminifu kwako.
Jamani, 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 nini kinaendelea hapa? Mbona mnapiga makelele jamani, nini kinaendelea?
Waumini wote wanakaa kimya, wanamtazama mama mchungaji.
Tunafanya maombi.
Kwani hamwezi mkaomba kwa sauti ya chini? Kwani hamwezi mkasali kwa sauti ya chini? Jamani, kwani lazima mje msalie hapa? Mimi niko huko nafanya interview, nasikia makelele makelele. Lazima mje msalie nyumbani kwangu? Nyinyi hamna sehemu nyingine za kwenda kusali? Hamna sehemu nyingine za kwenda kusali nyinyi? Kila siku mpo hapa, kila siku. Kwa nini jakini?
Tusamehe kama maombi yetu yamekukwaza mama mchungaji, tusamehe sana.
Naomba muondoke kwenye nyumba yangu. Naomba muondoke kwenye nyumba yangu sasa hivi. Tutakutana kanisani. Kama mnataka kusali nendeni kanisani. Kanisa limejengwa kwa ajili ya nyinyi watu kama nyinyi kusali. Na mwache kuja kwangu asubuhi. Watu tunafanya interview ya kazi, watu mnapiga makelele, manyimbo, manyimbo, manyimbo. Jamani, siku moja moja mwe mnasalia hata kwenu. Kwani hamna kwenu nyie? Ondokeni bwana.
Mama mchungaji, mama mchungaji, mama mchungaji, mama mchungaji, kwa nini umewafukuza watumishi wa Bwana kwenye nyumba yako?
Baba mchungaji, unachokifanya sio sawa. Unachokifanya sio sawa. Nilikwambia nina interview saa 3 asubuhi siku ya leo, ukakubali kabisa. Lakini cha ajabu mimi nafanya interview, umeita watu wako wanapiga makelele hadi nimekosa kazi, hadi nimekosa kazi. Umefurahi sasa? Umefurahi nilivyokosa kazi? Umefurahi? Mume wangu, kusema ukweli, kama kusema ukweli kutoka moyoni, najuta kuolewa na mchungaji, najuta. Naishi maisha ya ajabu ajabu, unanivalisha manguo ya ajabu, tunafunga mara kwa mara, mimaombi mimaombi, watu makelele, hapa nyumbani hapaishi wageni. Nachoka, nachoka jamani, nimechoka ya maisha. Kwetu sikuua jamani. Hii sehemu ni nzuri sana, nimeipenda.
Nilijua lazima uipende sehemu hii.
Nimepapenda kweli hapa. Asante sana kwa kunileta sehemu kama hii.
Haina shida, mambo ya kawaida, nitaka tuwe na furaha.
Bright, samahani, kazi ambayo uliniunganishia kwa bahati mbaya kwenye interview imeharibika.
Imeharibika? Imeharibikaje?
Waumini walikuwa wanapiga makelele siku ya interview.
Tana, kutoka siku ya kwanza nilivyokuona, niligundua kwamba hauna furaha Tana. Tana, sijakuzoea kuwa katika muonekano huu. Mme wako amesababisha unavaa nguo kama bibi kizee sijui wa miaka ya 80 huko, 70 huko. Kwa nini?
Mimi ni mke wa mtu Bright.
Hata kama wewe ni mke wa mtu Tana, watu wangapi ni wake za watu lakini bado wanang'ara, bado wanavaa vizuri, bado wanapaka mafuta mazuri.
Mume wangu ananipenda sana, sema tu yuko bize na kanisa, ndio maana mimi niko hivi.
Hata kama yeye ni mchungaji, anatakiwa kukupa wewe kipaumbele. Tana, wewe ni mwanamke mrembo sana, asikufiche fiche kwenye haya manguo nguo maronya ronya. Tana, muda wowote ukihitaji msaada wowote, jua kuwa Bright yuko hapa kwa ajili yako, sawa? Usisite kuniambia kama una shida yoyote, na kuhusu kazi nitakutafutia kazi nyingine.
Asante.
Bright anasababisha mama mchungaji achelewe kinoma kurudi nyumbani kwake.
Za saizi mume wangu.
Mama mchungaji, unatoka wapi sasa hivi?
Nilikuwa kuna sehemu rafiki yangu alinipeleka.
Rafiki yako gani?
Rafiki yangu aliyeniunganishia ile kazi ambayo wewe na waumini wako mliharibu. Najua unajiuliza kama huyo rafiki yangu ni wa kike au wa kiume. Huyo rafiki yangu ni wa kiume.
Una rafiki wa kiume?
Ndio, na nimefahamiana naye muda mrefu sana. Muda mrefu kabla hata sijafahamiana na wewe.
Mke wangu, naomba uwe makini sana nao wanaume, kwa sababu maandiko yanasema tunapasa kuzikimbia dhambi, kuyakimbia majaribu, usiyakimbilie.
Kwa taarifa yako, sina mpango wa kulikimbia hili jaribu. Silikimbii.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima.
Kwa nini unachukua simu yangu?
Mke wangu, unaniona kabisa nasali, we unachezea simu. Kwa nini hauniungi mkono kwenye haya maombi?
Kwa sababu sijisikii. Kila mtu ajitafutie muda wake binafsi wa kusali. Naomba simu. Naomba simu nitafute kazi. Naomba simu, mimi natafuta kazi kwenye simu.
Mama mchungaji, mbona umebadilika sana? Siku hizi hata kwenye ibada za jioni hauji. Nini shida?
Mume wangu mimi niko busy siku hizi natafuta kazi. Jamani, niko busy natafuta kazi. Siwezi nikawa nashinda kanisani tu, kanisani tu. Niache, sawa, niache. Naomba simu yangu. Naomba simu yangu.
Kwa hiyo mke wangu, siku hizi unaabudu pesa. Unaabudu pesa kwamba ufanye kazi upate pesa. Unasahau maandiko yanasema kwamba pesa ni mizizi ya kila uharibifu.
Sije kanisani kwa sababu nimechoka kujifanya na furaha mbele ya waumini wenzako wakati mimi sina furaha yoyote, au nifurahishi unijali. Naomba simu yangu. Niache mimi niendelee kutafuta kazi. Wewe kama unasali sali, fanya hayo maombi yako bana. Kwani mimi nimekukataza? Mimi nimekuziba mdomo? Fanya maombi yako, mimi niendelee kutafuta kazi.
Mke wangu, na uhakika huyo sio wewe, huyo ni shetani yuko ndani yako anazungumza. Una pepo amekuingia, pepo mharibifu anayetaka kuharibu ndoa yangu. Oh Baba, nakuja kwako leo, namleta huyu mke wangu mikononi mwako, namleta mke wangu mikononi mwako. Naona sasa adui shetani amejipanga kuharibu. Oh Baba.
Baada ya mchungaji kumshushia mke wake maombi mazito, alikuwa sebleni akizunguka zunguka. Alikosa raha kabisa. Anahisi kuna kitu kinaendelea kati ya mkewe na rafiki zake.
Tana, unaonekana una furaha sana leo.
Hii yote ni kwa sababu niko na wewe, unasababisha maisha yangu yawe yenye furaha sana.
Wewe ni shetani, umekuja kwa ajili ya kuharibu, umekuja kwa ajili ya kuvunja ndoa yangu. Shetani mkubwa wewe. Mungu apendezwi kabisa na huu muungano ambao mnaufanya nyinyi waasherati wakubwa nyinyi humu ndani ya gari. Yaliyokuwa yanafanyika gizani leo yamewekwa mwangani. Leo nimekukamata kabisa na evidence, ushahidi huu hapa, wewe ukiwa na boyfriend wako.
Unafanya nini humu?
Wewe ndo Bright, eh? Wewe ndo Bright. Bright, hivi unajua kwamba huyu ni mwanamke wa mtu? Unajua kwamba uko na mwanamke wa mtu kwenye hili gari unajichekesha chekesha na mwanamke wa mtu wewe?
Mchungaji, hakuna chochote kinachoendelea. Hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na mke wako.
Wewe endelea kuleta jeuri. Unacheza na mke wa mchungaji. Unajua utakuja kupigwa radi wewe. Unajua utapigwa radi wewe Bright.
Bro, kama nilivyokuambia, hakuna kitu chochote kibaya kinachoendelea kati yangu mimi na mke wako. Hakuna kitu chochote. Mimi sina mahusiano yoyote na mke wako. Tana, naomba niende. Naomba niende Tana. Kwaheri.
Bright, bye, Bright. Bright, bye, kwaheri, bye.
Mama mchungaji. Mama mchungaji.
Mimi hata sijui umeingiaje kwenye hili gari. Kwa nini unanifanyia hivi lakini mme wangu? Kwa nini unaniaibisha mbele ya mgeni? Hiki chakula ni kitamu sana.
Mama mchungaji amepika chakula kingi, mnaruhusiwa kuongeza muda wowote mnaotaka, sawa?
Dakika kadhaa zinapita, mama mchungaji anarudi kutoka kwenye mishemishe zake.
Habari za mchana mama mchungaji, chakula chako kitamu, tumeongeza mara tatu tatu jamani. Oh.
Asante kwa kusifia chakula changu. Asante sana. Asante. Asante.
Mama mchungaji ametoka kwenye mishemishe za kutafuta kazi, ni mchana wa jua kali, muda wa saa 8 hivi. Amefika nyumbani amechoka, njaa inamuuma kinoma. Anachukua zake sahani, anaamua kufungua zake sufuria, ajipakulie pilau. Kucheki kwenye sufuria, haamini liko empty. Haamini ukoko. Mama mchungaji anatoka kutoka jikoni kwa hasira, tembea haraka haraka kinoma.
Mme wangu, naomba kuongea na wewe kwa dakika chache tafadhali.
Haina shida, tangulia, nakuja.
Sawa, sasa hivi please, sasa hivi.
Jamani, naomba niwaache kidogo, sawa? Nitarudi. Sawa, endeleeni kuenjoy chakula. Mke wangu, nini shida? Niambie.
Mme wangu, mbona sielewi? Sufuria liko empty.
Mke wangu, katika siku ambazo umewahi kupika, hii siku ulipika sana. Yaani wameling'ang'ania pilau, wamelifakamia hilo pilau, wakawa wanasema niongeze, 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 nikawa nawaongeza na waongeza hadi limeisha. Ni baraka kwa kweli, ni baraka sana kuona watu wanakula na wanafurahia chakula ambacho umekipika mke wangu.
Umealika waumini wa kanisani bila kunipa taarifa.
Ndiyo, niliwaalika waje nyumbani kwa ajili ya kupata lunch kwa pamoja sisi kama waumini wa kanisa moja. Lakini hawa watu wote unawafahamu mke wangu, kwani kuna mgeni pale?
Mme wangu, umeita watu bila kunitaarifu, umewaalika kula lunch, mmemaliza kila kitu, hamjanibakizia hata sahani moja. Kweli hamjanibakizia hata kidogo. Na njaa mme wangu kweli, nitakula nini sasa? Mimi nitakula nini?
Mke wangu, ni baraka watu wengine kula chakula chako, shukuru. Kuna wanawake wenzio wanatamani chakula chao kichangamkiwe kama chako.
Mme wangu, hata kama ni baraka ungenibakizia hata mimi kidogo jamani. Nimetoka kutafuta kazi huko, nimechoka, jua ni kali, saa 8 nakuja nasema nitakula, haujabakiza hata kidogo, hata kidogo.
Mke wangu, hizo ni baraka, usilaumu baraka.
Wewe ni mwanaume mbinafsi sana, wewe ni mbinafsi.
Tana, unajua mimi nakupenda sana. Ukiwa na furaha nakuwa na furaha, ukiwa na huzuni nakuwa na huzuni. Niambie nifanye nini ili uwe na furaha Tana?
Sidhani kama kuna kitu chochote unaweza ukakifanya Bright.
Sikia Tana, nimepata wazo. Sasa hivi ishi maisha yako sawa? Fanya vitu ambavyo vinakupa wewe furaha bila kujali misingi yake, bila kujali sheria zake. Kila kitu unachokipenda kifanye. Ukiwa unafanya vitu kama haumuhitaji tena kwenye maisha, lazima atabadilika, lazima atarudi, atakuomba msamaha, maisha yenu yatarudi kama yalivyokuwa.
Una uhakika ataniomba msamaha?
Na uhakika atakuomba msamaha. Mimi ni mwanaume, najua sisi wanaume tulivyo.
Shosti yangu huyo, habari yako? Ejoba, ejoba, Mungu wangu, Tana umependeza, Tana umebadilika. Mume wako amekuruhusu uvae mawigi na magauni yenye mpasuo. Umeupenda huu muonekano wangu, si eti? Shoga yangu, nimeamua kujipa raha mwenyewe, sijali chochote kuhusu sheria za huyu mwanaume wangu. Zunguka, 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 zunguka. He!
Wakati wanaendelea kushangilia mabadiliko ya Tana, mchungaji anaingia. Mungu wangu.
Baba, mke wangu amepatwa na nini? Ni mapepo gani amempata mke wangu baba? Mke wangu, ndo umeamua kuwa hivi? Nilikuonya kuhusu urafiki na yule kijana. Ona sasa yule kijana amekubadilisha, amekufanya uwe changodoa, umekuwa unavaa kikahaba. Ndio mavazi gani haya hayampendezi Bwana?
Mchungaji, mimi sioni kama haya mavazi hayampendezi Bwana. Mimi ninachoona rafiki yangu anapendeza, amevaa vizuri, anajipenda, kawaka.
Unasapoti huu shetani?
Umeona alivyo una muonekano mzuri, anaonekana vizuri kuliko kumficha kwenye yale manguo yako ambayo unamvalisha. Hapa ndo anaonekana. Asante rafiki yangu. Asante sana kwa kunisifia. Rafiki yangu, naomba nikuache, naomba nikuache niwahi, nimwahi mume wangu jamani nikampikie. Endelea kupendeza mwaya, usisikilize maneno ya mchungaji. Umenoga. Ukifika nyumbani nipigie, sawa eh?
Muonekano wako ni chukizo mbele ya Bwana.
Kuanzia leo nitakuwa nafanya vitu vinavyonipa mimi furaha, kujipaka makeup, mawigi, magauni makali kama haya. Uone nilivyopendeza, nimependeza na una wivu. Ngoja nijitengenezee kijivideo hapa, nijirekodi, niposti kwenye mitandao ya kijamii. Ho, jamani.
James, kuna pepo limeingia kwenye maisha yangu. Kuna kidudu mtu kinacheza na ndoa yangu. Kuna kimwanaume kinampoteza mke wangu.
Baba mchungaji, shetani huwa anakuja kuharibu, na nadhani huyo ni shetani, inabidi tumkemee sana. Focus yako kubwa sasa hivi iwe ni kanisa na sio kitu kingine. Achana na distraction kutoka kwa wife. James, usimwambie mtu yoyote kuhusu hili. Mazoea kati ya mke wa mchungaji na Brighton yanazidi, wanapelekana sehemu mbalimbali za starehe nchini Nigeria.
Tana kama Tana, siku hizi unawaka mtoto, unapendeza mtoto, unavaa vigauni fulani vinakushika, vinaonesha ushepu safi. Hivi ndo vitu vinavyovipenda mimi. Kila siku mke wa mchungaji akitoka nyumbani, mchungaji huwa anamfuata nyuma nyuma. Kwa hiyo mchungaji anaona kila kitu ambacho mke wake Tana anakifanya na Bright ambaye wamefahamiana kwa muda mrefu kabla hata mchungaji hajamuoa Tana. Mchungaji anaumia kinoma kuona waifu wake anamuignore siku hizi, ana spend more time na huyu mshikaji kuliko yeye, inamuuma sana. Bright, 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 nimekutafuta sana kwa muda mrefu, nimekutafuta kwa muda mrefu. Usidhani kwa sababu mimi ni mchungaji ndaacha vita vyangu anipiganie Bwana. Kuna vita nyingine napigana na mimi. Maandiko yanasema tuwe wapole, lakini tusiwe wapole kupita kiasi. Hata upole uwe na kiasi, na upole wenye kiasi. Usinipande kichwani Bright. Bright, ukiendelea kumfuatilia mke wangu tutazicheza. Nitakupiga ngumi moja hivi, nitakupiga ngumi moja wewe utaamini. Sawa? Punguza jazba. Watu wanakuangalia, wewe ni mchungaji. Punguza jazba, punguza jazba tafadhali. Bright, nakwambia ukiendelea kumfuatilia fuatilia mke wangu, ukiendelea kumpotosha mke wangu, ukiendelea kumpa mashauri ya ajabu ajabu mke wangu Bright, Bright, utakiona cha moto. Mke wangu, niambie ni kosa gani nimelikufanyia linalosababisha wewe unifanyie haya unayonifanyia siku hizi mbili tatu? Ni kosa gani?
Unauliza ni kosa gani? Unauliza ni kosa gani? Unauliza ni kosa gani kweli? Kusababisha mimi nifukuzwe kazi sio kosa, sio kosa, sio. Wewe kualika waumini wako bila taarifa na kula vyakula vyangu vyote na kuniacha mimi nishinde na njaa sio kosa, sio kosa. Wewe kuingia kwenye gari na kumtukana Bright sio kosa, sio kosa, sio. Wewe kukataa kunipa haki yangu ya ndoa kila ninapokuomba usiku sio kosa, sio kosa, sio. Nakwambia amani ya hii nyumba haitarudi hadi pale utakapotambua makosa yako.
Naomba uache mazoea na yule kijana, we ni mke wa mtu, please.
Mazoea na Bright siachi. Siachi kamwe. Siachi.
Mke wa mchungaji anafungua mlango tu, James anatokea. He, kumbe James alikuwa anasikiza mazungumzo yote kutoka yanaanza mwanzo hadi sasa hivi.
Pastor James.
Ndio mama.
Kwa hiyo kusikiliza mambo ya watu mlangoni imekuwa ni ibada, sio?
Nisamee mama, haikuwa lengo langu kusikia. Ulichokisikia hapa leo Pastor James, usipeleke sehemu yoyote, iwe ni siri yako, sawa? Siwezi kumwambia mtu yoyote nilichokisikia siku ya leo baba mchungaji. Pastor James amekuja kumwomba msamaha baba mchungaji mara baada ya kuvujisha siri zinazoendelea kwenye hii ndoa. Pastor James bana alitoka hapa akaenda kuwasimulia wanakwaya, akaenda kuwasimulia waumini mbalimbali kwamba ndoa ya mchungaji imemshinda, mke wake anampanda kichwani, anamfokea, anamjibu kama anavyotaka. Pastor James ondoka. Pastor James toka, sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Yuda Iskarioti mkubwa wewe. Mke wangu, unajua siamini kinachoendelea katika maisha yangu. Mara ya kwanza umbea kuhusu ndoa yetu umechafua taswira yangu mimi kama mchungaji, lakini sasa hivi nimekuja kugundua kwamba Pastor James amekuwa akiiba mamilioni ya pesa kutoka kanisani. Sijui kwa nini dunia inaamua kunifanyia hivi.
Malipo ni hapa hapa duniani. Alichokufanyia Pastor James uliokuwa unamwamini sana, unastahili.
Mke wangu, tunatakiwa kufanya jambo. Hatutakiwi kuliacha kanisa linaanguka.
Unakumbuka nilivyofukuzwa kazi ulisema ni mipango ya Mungu, na ili kanisa lako kufeli ni mipango ya Mungu. Amesikia maombi yangu. Mimi nilikuwa sipendi ambavyo muda wote unautumia ukiwa kanisani. Sasa utautumia muda na mimi. Sawa. Namshukuru Mungu, namshukuru maombi yangu yamejibiwa. Mchungaji msaidizi kaiba pesa za kanisa kama zote, yule Pastor James. Kuna skendo huko, naambiwa mimi nimempanda kichwani baba mchungaji, waumini wanaondoka kanisani. Baba mchungaji kapoteza waumini nusu ya kanisa, analia, yuko nyumbani analia. Mimi nikamwambia niache, malipo ni hapa hapa duniani na hiki ndicho unachokistahili. Hivi ninavyoongea TAKUKURU wanafanya uchunguzi kujua ni nani mwingine amehusika kwenye wizi wa fedha. Shogangu, huu ndo muda wa wewe kusimama na mmeo na kuomba sana, rudisha moyo nyuma, msamehe aliyopita, mfariji, anakuhitaji sana. Eti anakuhitaji sana kuwa mfariji wake. Yeye alikuwa wapi? Yeye alikuwa wapi wakati namhitaji? Alikuwa wapi wakati nafukuzwa kazi? Alikuwa wapi wakati mimi ni mpweke? Wewe Tana, acha roho mbaya wewe. Bwana we, kila mtu atabeba msalaba wake.
Mchungaji anashusha silaha chini, anaamua kumwomba msamaha mke wake, anamwambia kila kitu, anamwambia Chanzo cha mimi kukutreat kama nilivyokuwa nakutreat, nilivyokuwa nakwambia uvae yale manguo kama parashuti ambayo wewe alikuwa anakufanya ujisikie vibaya. Chanzo cha mimi kukushindisha njaa na kukwambia tufanye mfungo wa maombi tusile siku nzima. Chanzo cha mimi kukwambia tusali maombi marefu usiku ni kwa sababu mimi pia nimetokea kwenye familia ya kichungaji. Babangu na mamangu ni wachungaji, so kutoka mtoto nimelelewa nikiwa kwenye maadili ya kidini sana, na ndio maana nilitaka pia familia yangu ikae kidini, na ndio maana nimekuendesha sana, nimekuwa nikitaka uenende kwenye njia ambazo zinampasa Bwana. Nisamehe sana kama nitakuwa nilikukwaza kwa the way nilivyokuwa nataka uishi haya maisha. Nimekuja kugundua kwamba nilivyokuwa naishi sio sawa kwako wewe, lakini ilikuwa sawa, sawa kwangu, kwa sababu sisi tumetokea kwenye familia zenye malezi tofauti tofauti. Malezi ambayo nimekulia mimi sio malezi ambayo umekulia wewe. Mimi kutoka nazaliwa hadi nakuwa mkubwa sijawahi kuona wazazi wangu wana kiss, sijawahi kuona wazazi wangu wanakumbatiana mbele yangu. Japokuwa wamekuwa wakipendana na wameishi kwenye ndoa kwa muda mrefu, lakini hawajawahi kuwa wanaoneshana mahaba mbele za watu, na ndio maana nilikuwa nataka na familia yangu pia iwe kwa namna hiyo. Lakini kuanzia sasa niko tayari kujifunza. Naomba uniambie unataka tuishi maisha ya aina gani, wewe ndo utachagua. Niko tayari kujifunza. Nitakuwa wazi sana kujifunza, nitakuwa nafuata vile vitu ambavyo wewe unavitaka, the way unavyotaka kutritiwa. Mke wake anashukuru sana kwa kusikilizwa, anamwambia mume wake kwamba nataka tuwe tunatoka dina mara moja moja, sio kila siku tunakula ndani. Nataka wewe unaniletea zawadi, nataka wewe unanitumia message za kuonesha jinsi gani unanipenda, nataka wewe unanipigia simu za mara kwa mara, nataka wewe unaniambia umenimisi, nataka wewe unanikisi hadharani, nataka wewe unanikisi mbele ya marafiki zangu. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi navitaka. Baba mchungaji anamwambia sawa, nitafanya kama ambavyo unataka.
Nakupenda sana mme wangu jamani. Unajua hujawahi kunikumbatia kutoka tuoane, ila we mkaka sasa hivi uanze kuniita na majina mazuri mazuri kama switi, sio kila siku mama mchungaji, mama mchungaji, mimi sio mama yako. Sawa.
Mchungaji amebadilika kiasi ambacho anaingia YouTube anaanza kutafuta jinsi gani ya kuwa mwanaume bora. Ni jinsi gani ya kuwa romantic husband. Search. Kumbe kuwa romantic ni kazi kiasi hiki. Oh Mungu Baba, nipe ujasiri ili nitekeleze yote haya, nimfurahishe mke wangu. Mafunzo ambayo mchungaji aliyapata YouTube yameanza kufanya kazi. Kesho yake asubuhi mchungaji anaamka, anamwandalia mke wake breakfast, anamletea hadi kitandani.
Jamani, leo chai kitandani kuna nini?
Ndo ambavyo nimejifunza huko YouTube. Natumaini utakipenda my sweetie.
He? Wewe baba, umeniita sweet? Umeniita, naomba nikisi, naomba nikisi, naomba nikisi.
Mwah.
He? He? Ha, ha. Hivi naota ama kweli jamani? Mbona umebadilika hivyo? Yaani usiku mmoja tu umebadilika kiasi hiki.
Usiku baba mchungaji analala akiwa amemkumbatia mke wake, kitu ambacho mke wake hakuzoea kabisa. Yaani walikuwa wanalala kwenye kitanda kimoja, lakini katikati walikuwa wanaacha distance ya bahari ya Shamu. Yaani wa huku huku, wa huku huku, wa east east, wa west west, hakuna kugusana gusana, wasije wakasababisha uasherati usio na sababu, kwa sababu mchungaji alikuwa anaamini kama wao kufanya ngono inabidi wafanye kwa kigezo tu cha kutaka kutafuta mtoto na sio kama sehemu ya starehe.
Kwa kuwa umepoteza waumini wengi kutokana na skendo na uwizi wa pesa na nini, siku hizi fanya ibada online, sawa? Mimi na wewe tuungane kwa pamoja, tuwe tunaonekana kwa pamoja, waone tuna furaha na uhakika watu watarudi, watarudi baba mchungaji. Utapata waumini wako na utapata wengine wengi zaidi, kwa sababu kwenye digital platform unaihubiria dunia nzima.
Wazo zuri mke wangu, naomba sali kwa ajili ya siku nzuri ya leo.
Mungu Baba, nakushukuru kwa ndoa yangu.
Tana tana, nina furaha kukuona una furaha tana.
Nina furaha sana na nashukuru sana, nashukuru sana kwa ulivyonisaidia Bright. I love you.
Kijana, nilikwambia nini kuhusu mke wangu? Nilikwambia nini kuhusu mke wangu? Bro, mara ngapi nikwambia hamna kitu chochote kinachoendelea kati yangu mimi na mke wako? Baby, huyu kijana anafanya nini hapa?
Huyu ni Bright, mtoto wa shangazi. Hakuwepo siku ya harusi yetu kwa sababu alikuwa Ulaya masomoni. Anaitwa Bright. Acha mawivu yako.
Kumbe nyie wawili ni ndugu? Ndio. Unajua nilikuwa silali na kesha nikijua unakuja kuniibia mke wangu.
Hakuna mtu anaweza kuniiba mimi.
Bright, nashukuru sana kukufahamu, nashukuru sana, karibu sana muda wowote utakaojisikia uje hapa. Hapa ni kama nyumbani kwenu, sawa? Uje muda wowote, sawa? Karibu sana.
Baby, umeficha nini nyuma ya mgongo wako?
Nimekuandikia barua.
Hapana, hapana, sitaki mabarua yako. Sitaki, sitaki, sitaki barua.
Hii barua mke wangu ni tofauti kabisa na barua ya kwanza. Amini kwamba utaifurahia hii barua. Naomba isikilize.
Nikisikia kifungu chochote cha Biblia kwenye hii barua naichana chana.
Siku ya kwanza na kuona kwenye mkesha wa maombi, nilipagawishwa na uzuri wa sura yako. Nikasema mtoto mzuri kama huyu simstahili. Mtoto mwenye tabasamu ambalo linaweza kusababisha ajali za magari kadhaa barabarani. Mtoto mwenye rangi ya maandazi ya supermarket. Mtoto mwenye meno meupe yenye mpangilio mzuri kama wanajeshi wa majini wa Marekani. Nilimwambia Mungu, ukinipa binti huyu nitajihisi kama ni kijana mwenye bahati sana katika bara la Afrika. Nitajihisi kama nimeokota apo chini ya mti wa mparachichi.
Barua ya mchungaji ilikuwa na maneno mengi matamu, na safari hii kwenye barua yake hakuambatanisha na kifungu chochote kile cha Biblia. Kwa hiyo hiki kitu kilimfanya wife wake awe very happy, alikuwa na furaha sana hadi akamkumbatia.
Baby, nina furaha. Tuingie online kwa ajili ya kuwahubiria watu. Tuingie kwenye ibada baby, nina furaha.
Mchungaji na mkewe wanakaa kwenye kochi, wanafungua laptop, wanaingia online, wanaanza rasmi mahubiri. Mke wa mchungaji anaingia online, anawaambia waumini ambao walikuwa wametune in kupitia social media kwamba jamani, mimi na mume wangu tumepitia mengi sana wiki 3 zilizopita, lakini sasa hivi tumerudi, tuko pamoja, tunapendana sana. Shetani alijaribu kuitikisa ndoa yetu lakini ameshindwa, na kanisa letu pia limepitia mengi, limepitia wizi mkubwa wa fedha ambao ulifanywa na mchungaji msaidizi Pastor James, lakini hayo yote yamepita, yaliyopitwa si ndwele. Tusamehe 7 mara 70. Jamani, tusameane kama tulikwazana kwa namna moja ama nyingine. Naomba tukutane kanisani Jumapili hii kwa ajili ya kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja. Mungu akiwa pamoja nasi hakuna ambacho kitaweza kutushinda. Muda wote huo mama mchungaji na baba mchungaji wanaongea wakiwa mbele za watu ambao wanawatazama kupitia online, wakiwa wameshikana, wanaoneshana mahaba kama yote, wanaangaliana, kitu ambacho hakijazoeleka kwao. Walikuwa ni couple fulani hivi ambayo walikuwa wanasimama mbalimbali, walikuwa wanaonesha heshima sana. Ilikuwa ni couple fulani hivi ya kiagano la kale, lakini hapa wameiupdate, imekuwa mpya. Movie ndo inaisha hivyo. Asante sana kwa kuitazama hii movie hadi hapa. Hii ni FredFlix TZ. Tuendelee kusubscribe, kushare, kulike, kucomment na vitu vingine kama hivyo. Lakini hulazimishi kucomment, kushare wala kusubscribe wala kulike, kwa sababu bando ni lako, simu ni yako, so hulazimishi kufanya chochote kati ya hivyo. Tuendelee kusapotiana kwa namna moja au nyingine. Niambie ni movie gani nyingine ungependa nikutafsirie hapo kwenye comment, na mimi nitapita nayo jumla jumla kama nilivyopita nayo hii. Pia unaweza ukatoa maoni yako, unapenda nini kiongezwe na nini kipunguzwe katika huu utafsiriji wa hii movie. Hii ni FredFlix TZ. Tell everybody to tell everybody we here and we'll be here forever, hadi pale ambapo mabando yataisha na serikali itazima mtandao kama ilivyozimaga kipindi kile.